Hey guys, welcome to Let's Connect podcast. It's your girl once again, Yvonne Black.
Yeah, man, and I'm your guy, Sam the Sun.
Yeah, if you've not subscribed, make sure you share the video to subscribe. You can also subscribe to my personal YouTube channel at Black Squad 254, Black Space Squad 254.
What?
So Sammy, how have you been?
I'm great.
Naona da maisha inapeleka vizuri, kitambi pale pale.
Hmm? Hii ni kitambi ya shida hiyo. Unajua kuna kitambi ya pesa, kuna kitambi ya shida na kuna kitambi ya kwashiorkor.
Mbona kitambi
So hii ni ya shida pale.
kwa yako?
Hii ni kitambi tu ya yenye nang'ang'ana nayo, but ni natural though we thank God, eh? Mahali tumefika, you get. God ametutoa far, so I think for the viewers who are watching can testify with us if you started watching like
Tumetoka mbali. Wadha tulianza kama dread zako bado hazikuwa zimeanguka.
zilikuwa puny puny dread.
That's how you look at you. Anyway, Sammy, have you ever used drugs?
Yeah.
Kuna ushaitumia mihadarati?
Mihadarati. Vuta.
Ah, lakini ushai.
Yes. Nitakuwa nadanganya nitakaposema sijai, manake.
Manake, go and watch our video pale in my channel, on my channel, ni ina ma on, so no.
Yeah.
Where Sammy alikuwa anasema how it went.
Yeah.
Hebu niambie ni time gani nini shai kufuck up?
Like I'm a new drink, but I'm not a heavy drinker, you get.
You smoke too.
Yeah.
You do weed. Oh, weed is a weed.
Yeah. So, but come, come, please come.
Come and arrest him.
Like
Ama ni wale watu walikuwanga paid ile time ya campus. Campus.
I nishai siwezi sema sijai smoke because I nishaipata mabesi zangu akifanya, and pia mimi nikaingilia pale. Hey, but drugs, it depends ni drugs gani you, but when speaking of alcohol, kuna hii time nilikuwa sitakangi kukumbuka.
Walikuwa wanasherehekea sikukuu.
Yeah, it was on a December we went to Nanyuki. So we decided to go and have some,
Kuspoil.
yeah, kutesa kutesa. So we went on a certain club. Then we bought like three Jack Daniels. Let me tell you, Maina, what I saw that.
Kulikuwa na
Ah, tulikuwa tumejipanga.
ama mlikuwa mmekunywa in one day ilikufanya hivyo hizi za, you know the people do it here in Kenya.
Aha.
You make your own. Uko pale na karoom kako, unachukua hizo vitu, unaenda tunachukua hizo machupa, you mix and then ama ni hizo
Ah, bana, we. Hata labda ni hizo, but sidhani kama ni hizo, because it was ilikuwa club fulani, nimesahau jina, it's a big club in Nanyuki, legit. Nimesahau jina. So we had like three Jack Daniels, unaona, mi nikachukua yangu pale. Eh? Sema kujibugia, bro. Hey, lakini hiyo siku niliona siku mrefu juu nilitapika, sijaitapika kwa maisha yangu hivyo. It was a bad experience in which sitaitaka tena nifike.
Na at what age did you start? Maybe ulianza cocaine, at cocaine kai.
Kwani unanipeleka Mexico?
At what age did you start to kukunywa ama
Maybe let's say pombe. I started drinking maybe. The first time nilianza pombe nilikuwa form 3.
kijana mzuri hapo?
Sana, lakini akapatana na marafiki. So that's the first time nilianza pombe during my form 3 year, na ilikuwa December bado.
No,
My first time I smoked ni after my form 4, the first year after my form 4. Now that was the first time really I smoked. But now hizi zingine msitake jua.
my first time I started drinking was in class 7. Actually, that was the first nilikuwa I started na ilikuwa kali, but which was favorable for me ilikuwa Snap and Guarana. So hizo zilikuwa at least zina taste soda soda, but hizo zingine zenye zinakaa bitter bitter.
Hey.
I started smoking nikiwa form 1, ile heavy. But nowadays I don't smoke, I don't do anything, so you know. Tulipata wokovu.
So you started in class 7.
Nowadays, yeah.
So what was the reason? Like you
But, okay, let me, in taking alcohol in class 7. No, smoking is kwanza class 7. Smoking ilianza high school. But alcohol, my mom by then alikuwa na friends who used to drink. So akikuja alikuwa anaeka, oh, umeenda ukapata pale kwa fridge. So okay, yeah.
parents friends.
So ikibaki alikuwa anaeka ama 'cause my mom pia ana drink, but not that ile ya kwa nyumba, ile ya kujiburudisha tu kwa nyumba akikaa na guarana zake and stuff.
Not him.
Kuna Snap. Hata alikuwa anapenda Snap na guarana. Then ile sijui white wine, it tastes very bad. So hiyo siku naonanga, so I was like, why should I not try? So hiyo time akienda job, nikachukua hiyo kichwa nikajiekea. I regretted. But after hapo, later on, na kuna time my mama alikuja, tulikuwa tu tumekaa tu kwa nyumba, 'cause unajua mi nime grow with my mom alone. It has been us, the two of us all along. So alikuwa ameleta, I think the first time nilianzanga na Snap. So akaleta, nikamwambia nataka kuonja. And my mom is a very open-minded mom. So akaniambia it's okay kama nataka kuonja, but akaniekea kidogo. So hivyo ndo kaanza.
And it started like
But I didn't, but kwa siwezi kunywa pombe hizi cheap cheap kama this one, how is it called?
Konyagi.
Not Konyagi even, never. Hata siwezi kwa mdomo. Kuna hii yenye watu wa campus wanapenda.
White Cap.
No, tena White Cap I can't. Kuna this one.
Oh, we have Chrome.
Chrome. Ah, no. No, but
Gin ama whiskey.
that Chrome thing, I have tried it. Haijaniharibikia. But you know, inafikanga point unasemanga, walikuwa wanatengenezanga zile memes za inafikanga point in your life where ukisikia tu harufu ya pombe na kukumbusha the last day. Sasa unaona venye wewe niko sure your memory ni hiyo yenye unasema. Yeah. So pia mimi I have those memories.
Where?
Now, and that was the last time nikasema mimi and pombe, I'm never going to do it again.
And I don't know why pombe cheap unaongeanga tu matope.
Na unaanza kubehave
You start behaving weird.
weirdly, weirdly.
So that's a good story. So from that hujai kunywa
Lakini mimi sisemi ati it's one. What happened ni tulimix, ilikuwa sherehe ya my brother. My brother alikuwa amemaliza graduation.
cocktail ya pombe.
So we were seated hivi on a circle na circle. So they give us tumblers after tushasherekea the whole day and then now the whole night tulikuwa tunakaa. And me as a good sister, I went. So tumeketi pale, I think kwa nimekaa kuna sherehe imeshika.
Pale kuna sherehe pale katika nyumba.
Now wakafungua, tunaanza shot, shot, shots, finish. Wanaeka ingine shot, shot, shot.
Huyu msichana huyu
No, it was okay. I don't really blame him. I was fine. Pombe zikaisha and then they went for to buy about saa 7 hapo. Tell me why my mom is coming with the beers, is coming with the guaranas and everything. So aliharibu.
alisema katambe katambe sasa.
So my mama akakuja akatupea, 'cause si mama anapendanga kuweka hizo nini kwa nyumba.
Yes.
Not that ati as in for ile time ana relax. What she does is drink them akirelax, akisikia hapo rumba yake. So zilikuwa zimebaki na it was like a special gift to my brother. So si akasema tumleza jibamba, alileta kama the whole the hivyo hizo ni venye zinakuwa hizo, yeah, packs, packs, packs.
The can't. Yeah. Yeah.
I don't know what happened, but that was hata sitaki kukumbuka. Okay, see, I don't want to remember the night per se because I had fun. Siwezi kataa that I had fun, but whatever happened, ai, hata mtu sitaki hata mtu ajue whatever. Usiniambie. But that after that, nakwambia the next day, Sami, I was there in nimesha nini, nimerudi home, sasa nimerudishwa. Hakuna food inaingia. Unajaribu kukula, umeze food, yani inaingia kutoka ile.
Kitu.
So Niko hapo, so watu wanasemanga you're supposed to take fruit. Fruit is not working. Nataka maji, hadi maji, everything you take is coming out, be it water, be it what, hakuna kitu inaingia. So I texted my boyfriend then, nikamwambia ati, hey, mimi nataka ice cream. Kaniambia ati sai why do you want, na kulikuwa na baridi. I said, I don't know, but I just want ice cream. And then he sent me money nikabuy ice cream. I think nataka tu kitu baridi. This is remedy I'm giving you guys. So next time you end up place, take ice creams and then take machungwa.
Well, in mtaani zinaitwa shuksha sasa. You know, shuksha means vitu zinashukisha. We have supu. Unaonanga walevi wakiamka mapema wanaenda place za mtura. Pilipili hivi, supu, wana pilipili hivi, huwa inatibu hizo mambo. Si ati unaamka unaenda unatoa lock na pombe ingine, utaishi hivyo miaka zote, utaikuwa sober.
Now what of this person? They don't know, we're talking about drugs. Kuna hii video ina trend about what's happening in Mombasa. How youth wenye wana consume heroin na fentanyl, hizo vitu. What's your view about your situation, as in what's happening there?
Why I feel like, hey, ni kubad Yvonne. Ni kubad because people are turning into
Unajua ya zombie when COVID-19 was what, ni COVID-19 where?
yeah. It's okay. It's COVID-19.
Oh yeah, ni 19. Nimekuwa nashanga when COVID was happening, walikuwa nasema sote wenye tunaendea those nini tutageuka mazombi ama. So ukisema hivyo ati people are turning into zombie.
Yeah, man.
Mbona mna do you think zombies zina exist, by the way?
I think as exist, but venye tunaendelea, like we have
We are creating them ourselves.
I think tutawekea watu hiyo picha waone how people wanainama. You know, the funny thing about hii kitu, sijui inaitwa fentanyl ama nini, is how the venye ina kuaffect, you get how you take it and unainama chini. Kuna mwingine hapa ameinama chini, mwingine ameangalia juu. Like, I think we have different types of drugs, but kuna zenye to me, yes, hakuna kitu mbaya ama nzuri, but to me kuna worst. For example, the likes of drugs unavuta hadi unazuba.
You can't do, like, if you're addicted, you can't do without them.
Yeah.
That's bad. I wanted to ask again, ni sisi, wewe kama youth, wewe ni kijana pia mimi ni kijana, unadhani ni reason gani inafika to a point where mtu ana give up, anasema now you know what I'm going with, I'm going to do drugs because nimejaribu everything and it's not working? And because, okay, at some point I feel like people are judging.
Yeah. Poor is it?
Una judge msee because of what they're doing, but you don't offer solutions to their problems. Example, these guys, unaweza pata hata nyumba ama tuseme wako into toxic, last time we were talking about toxicity, sindo?
Yeah.
Wako into toxic parenting ama nyumba yao, ama tu things are not working out for them, wametafuta kazi wamekosa, and then now the only thing that makes them feel good ni drugs. I'm not saying that you should go to drugs, but at the same time, as you are advising someone to not use drugs, inafaa wape reason as to why they should not. Sasa wewe Sami, as a person, unadhani ni level gani unaweza fika these people wanafika to a point that now they decide the only solution ni, ama ni nini unaweza taka wa consider to avoid?
Yeah, so I feel like tuko in a world where there is so many things happening, so many youth, social media, jobs, unaona kuna, you get.
Social media.
So inafika point wewe ni youth, umemada shule, hauna job, pero wanakutegemea, uko na wife, uko na mtoi, and you have nowhere to go. Na the only option, na the only way pia unafeel uko comfortable ni by using drugs. So ni pia we lack institutions, so many institutions za kufundisha mayouth after school, this is how you should be living kwa society. The way this is how it should be. Kama life ni hard, like mi nilikuwa like in the morning show I was telling Santa and Tina, the government should come up with a project, you see. Yeah, before kwa relationship, uingie shule, like you'll be taught how to react to difficult difficulties in life, in that situationship, because people are going through a lot.
Moment.
Na ukigo through a lot alafu upate kitu inafanya usahau shida zako, yes, shida zitahepa, ni for the meanwhile unapata
Unazibari within yourself, which is worse.
yeah, so which is very worse.
I feel like people don't say this ama inakanga vibaya. But me, I always say this in any time, like if you're going through hard time, turn to God
I'm going through a lot of problems na nataka
with your bed. As in, ama if you can't confide to, anyways, don't confide to friends kama uko na issues, 'cause you know watu ni watu, wanadamu ni wanadamu. But why don't you carry yourself into your room and just pray? Because I feel like kuna wenye when they talk it through or they write it down, the issue inatoka.
Na kuna wenye sasa wanaomba lakini after smoking ama after,
Okay, it's not bad. It's not bad. Whatever you do, hata kama uko pale club and then you pray, it's not bad. Because at the end of the day, what matters ni relationship yako. Mi nasemanga relationship ni yako na Mungu wako. It doesn't matter what you do.
yeah.
Because unakumbuka hata kwa church when we went, the pastor was saying that it's not you to change yourself, it's God to change you. God is pata mtu ako usherati vibaya sana.
Anaweza kuwa pedi na anataka anaokoka leo, lakini anashangaa nikiokoka ntaendelea na pedi ama niwache.
Sasa hizo vitu zingine you live for God to do. May feel like the solution yenye inakuanga if you just start, that's why unapata hizi stories za Shakahola, because these people who will give up na hapo ndio hope walikuwa wanapata peke yake. But you can get hope by reading the word of God, by going through your Bible studies, by praying, and with the time uta overcome, because sidhani kama kuna remedy kubwa yenye inaweza shinda the word.
Yeah, very true. And speaking of that, last time we had a nice conversation. People can go and check it out. It was about toxic parenting. Now, I think pia we have toxic environment pia, ama toxic friendship. Tuko na mabesti wengi huwa wanatu influence tutumie hizi drugs. Unaweza pata we ni msee mfiti, ulimada chuo, unadunga material home, but now venye ulipatana na mabesti zako, peer pressure ikakuwa hard. So pia if people are able to control their circle,
Oh, that's how. But you can't control your circle.
as we did. Me, I did actually.
Yeah, inalingana. You know, Sami, mi nasemanga change ni ya mtu binafsi.
Yeah, ni ya mtu, but
You decide, okay, now I want to live.
I feel like
Moso habit.
friendship huwa inachangia sana, 'cause now if ningekuwa na spend a lot of time with people who are drinking, wa pia mi I'm sure ningekuwa weekendi pia mimi naenda mafom nini, but now I'm spending my time with people pia wenyewe wako busy, they concentrate a lot in their job, unaona, they focus other things.
I don't. Wako busy.
So if kama wewe ni msee wa, okay, unaweza kuwa na mafriends true venye umesema, but you're not into hautumii hizo vitu 'cause uko na nini, standards, ndo. But pia inafaa ucontrol. I guess pia ni wewe mwenyewe ukiamua unaweza control, yeah, unaweza, sio sioni big deal hapo.
Decision.
So issue hufai kukaa kusema, "Oh, my friends alikuja akaniingisha."
Lazima ulikubali.
Yeah, so you had
You had the chance to say no. Ama the moment ulisema yes, inamaanisha you accepted. But if you know, tunasema like if you need into a decision making and your no says no and your yes says yes, then hautakuwa unaingia kwa hizi vitu za
yeah, pia like avoid being too much available, when your friends kila saa wende una ati wanakutaja ujai kuwa busy, hata kama uko busy inafaa useme, "Hey, leo."
hata kama hauko busy, if you don't feel like that, say I niko busy, kwani watakuja kutafuta kwako.
True. Usikuwa like, "Well, Sunday uko wapi?" Ati niko available, like pia vitu ka hizo, being for going pia saa zingine sana sana inakuanga mbaya. Concentrate na life yako, know what you want, even if unatumia hiyo kitu, like ipunguze. Najua like hatuwezi kuja tuseme kila mtu aache na aache.
Okay, another thing I wanted us to talk about toxic workplace. Ulikuwa umeona hii story yenye was happening where ile company, I don't know when it happened, kuna dem alikuwa ametupa pad kwa dustbin.
Hey.
And then the HR, I think he was a man, akaambia mademu wote waonyeshe ndo wajue ni nani alikuwa ananyesha.
Onyeshe they are what? Their parts.
Waonyeshe if kuna mtu ana, they move their undies to see nani ananyesha. Sasa uangalie nani ananyesha. You as a man, what's your take on that?
I think that's not me as a man. Kama huyo ni mwanaume, that's too low. You see, like, hiyo nini, that's toxicity in the highest level. Like, first of all, hata mbona worry mahali pad iko? Ni nini anafanya kwa dustbin? Ofisi iko na kompyuta, ofisi wewe umeenda kwa dustbin. So ufanye kazi yako. So that's too low. Kuna vitu pia like you don't do. That's maybe I think the man pia ni mtoxic, alikuwa anataka aonekane how in charge ako, how masculine he is.
Kama how masculine.
Na hizo ni vitu za ujinga sana. Mtu kama huyo inafaa ashikwe, atolewe suruali na chapwe. Na achapwe tu kidogo.
Now this gives us what talk somebody okay.
Na achapwe.
This gives us a grand opening of our next topic that we're going to talk about toxic workplace and toxic, just generally toxicity in workplace, because I feel most people are not open about what they're going through in their workplaces. Now, next time, make sure you tune in, share the video, comment, watch, yeah, support.
Comment, subscribe, kila kitu. Yeah.
We love you so much and have an amazing evening.
Yeah, and I've been your host. I've been your host, Sam.
And I'm Yvonne Black.
Yeah, bye bye.